Mama, inabidi leo ujiandae ili kesho asubuhi nikupeleke sehemu ya kujidai ili kupatia mimi utajiri wangu wote huu.
Yaani asi nikuondoe shaka. Mimi nafanya kazi. Mimi napiga kazi tena napiga kazi kweli kweli. Kitu ambacho kijui asi. Wewe jiulize, yale mashamba imekuwaje? Yale mashamba imekuwaje? Mimi nina nguvu. Mimi sio mtoto wa damu. Mimi sio mtoto wa damu. Mimi napiga nakandamiza kazi. Na usijali kabisa. Nitatumia nguvu zangu zote kuhakikisha kazi inaenda vizuri.
Unasikia Mkwama? Maisha ya kijijini na mjini vitu viwili tofauti. Hatuishi kwa kutumia nguvu. Nguvu shamba mzee. Mjini tunaishi kwa mipango na akili. Ndio unaishi. Naomba elewa sentensi yangu, narudia tena. Nguvu shamba. Mjini tunatumia mipango na akili unaishi.
Kuhusu akili, hasi mimi nafikiri unafahamu. Mimi nilikuwa mtaalamu sana wa math. Mimi nimesoma math kwa sababu vitu kama hivi. Kwa kama ni biashara zako, asi usijali, mimi nitasimamia vizuri kabisa. Yaani kitu ambacho ukifahamu, hata maduka matatu mimi yote na manage. Yote na manage na haitotokea rosi yoyote ile. Hata maduka matatu. Kwa hiyo usijali kabisa, nitafanya kazi, nitatumia akili yangu yote kuhakikisha kwamba biashara zako zinaenda vizuri. Nitasimamia vizuri kabisa.
Hans, naona umeniletea mgeni. Bila shaka nataka kuwa kama wewe. Lakini je, ataweza masharti ya dunia?
Madam Fei, mpaka unaona mtu nimefika naye hapa ni mtu ambaye ninayemwamini. Ni mpambanaji kama unavyonichukulia mimi. Nimetoka naye mbali sana. Pia tukiachana kumuelezea, majibu yote unayo moyoni mwako kwamba anatufaa ama hatufai.
Sultani, usishangae kwa nini nimelijua jina lako. Na kujua kuliko hata wewe unavyojijua. Lakini utayaweza masharti?
Ndio. Ndio. Taweza.
Nifuate.
Choma, usiogope.
Nini shemeji? Nini jamani? Wewe shemeji, nini shida jamani? Kitu gani kimempata? Shemeji! Tony, Tony una nini jamani?
Halo. Ndio. Brighton amefariki? Sawa sawa. Sawa.
Sultani, vipi? Naona kama uko sawa.
Kuna taarifa za msiba.
Pole sana. Wewe ni mtoto wa kiume, hutakiwi kuwa hivyo, na haipendezi pia. Twende chumbani kwako basi ukapumzike.
Wewe ndio ulibakia tegemezi langu hapa kijijini. Sasa mimi nitaenda wapi jamani? Mama, mimi nitaenda wapi mimi? Tony, wewe ndio ulibakia tegemezi langu. Sasa mbona hivyo? Jamani, nisaidieni mimi. Mungu wangu. Sasa mimi nitaenda wapi jamani? Ndio ulikuwa tegemezi langu hapa kijijini.
Vipi?
Naenda msibani. Nilitaka nikupigie simu lakini nimeona ngoja kwanza nikifika ndio nitakupigia simu. Naelekea msibani.
Unaenda msibani?
Mm.
Msiba gani huo?
Hansi, si nilikwambia jana kwamba Brighton amefariki?
Kwani umesahau nini?
Sijasahau kitu, ila naenda msibani kwa mdogo wangu Brighton.
Unakumbuka maagizo ya Madam Fei?
Ulishampa maelekezo yoyote baada ya ile tukio?
Hapana, sijampa detail ya aina yoyote ile.
Nilisubiria mpaka umpe maelekezo wewe mwenyewe. Na ni vizuri pia ukimwelekeza wewe.
Sultani, chochote kile utakachosikia kijijini kwenu, usije ukastuka wala usije ukahuzunika na usije ukafika eneo la tukio. Umenielewa?
Nimekuelewa madam, na nitafuata hivyo.
Karibu kwenye ulimwengu wa utajiri.
Sasa nikwambia usifike eneo la tukio wewe. Kwa hiyo bila mimi kufika ushaondoka.
Hansi, ndugu yangu, mimi kwanza nitangulize shukrani zangu za dhati kwako wewe na Madam Fei. Alafu pia niseme kwamba asante sana, aisee, umenitoa mbali sana. Yaani sawasawa wewe ndio umenitoa kwenye shimo lenye kiza kinene na kunileta juu kwenye mwanga. Ni wewe. Sikutarajia wala sikujua hata siku moja eti Sultani itamiliki nyumba kama hii kiuhalisia. Hapana, sikujua. Lakini leo hii namiliki nyumba kama hii, nyumba yangu hii. Asee, nashukuru sana kiukweli, sana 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 sana. Miungu yetu tunawaamini sisi itakubariki sana Hansi, sana.
Unajua Sultani, mnachoshindwa kutambua, mtu namuomba Mungu wako miaka 20 au miaka 30 na bado hajajibu maombi yako. Kumbe kuna njia zingine tu za shortcut, unaweza ukamuomba Mungu wako ndani ya miezi 6 na ukafanikiwa. Sasa mtizama maombi yako yalivyojibu mzee. Na mimi nakuahidi utaendesha mpaka lenji, utakula good time. Cheki sura yako sasa ilivyosoftika mzee. Ushaanza kuamkiwa dingi kila muda. Ilikuwa sio sura yako nilikuwa nakwambia. Enjoy life. Na kuna kitu nataka nikushauri. Kama inawezekana mke wako mlete, ushajipata sasa hivi uishi na mkeo. Lakini pia unaweza ukaongeza hata wanne tena. Sasa hivi una kila kitu mzee.
Sasa ni kweli, ni kweli.
Na hapa nakwambia ni mwanzo tu, utazidi kufanikiwa. Utazidi kunishukuru. Lakini pia ukifikiria zaidi vitu kama hivi, kuna watu ambao tumeumbiwa, tumepewa upeo huo. Na ndio maana tunaishi kwa kutegemeana kwamba kuna mtu mwingine awe maskini, hana hiyo akili. Ila mimi nashukuru sana jinsi nilivyokupa huo upeo ukatembea nao. Sawa, kuhusu kumfikishia shukrani za dhati Madam Fei, mimi nitamfikishia. Pia atakavyonijibu mimi nitakurudishia majibu yake.
Sawa sawa, sawa, haina shida, tuko pamoja.
Madam Fei, Sultani anakushukuru sana. Kwa 80% jambo lake limefanikiwa. Kanituma nije nitoe shukrani zake za dhati, ila pia yeye akipata muda atafika kuja kukushukuru.
Sawa, lakini Hansi, kuna sharti moja natakiwa litimize.
Sawa, nitampa maelekezo hayo. Kama akaweza kumaliza sharti la kwanza, hilo la pili aweza kashindwa. Unajua Sultani ni mtu fulani hivi, ukimwambia jambo anatekeleza kwa wakati. Pia ana roho ya kupambana. Wewe mwenyewe unaona.
Sawa, haina shida.
Madamu wangu pia unakuona uko tofauti sana. Umependeza.
Hamna bwana, mbona hata umependeza sana.
Kweli nashukuru, lakini utambue kupendeza kwangu mimi umesababisha wewe.
Kweli, unajua pesa muda mwingine inaleta muonekano. Kwa pesa ndio kila kitu. Kwa ndio hivyo yani.
Basi haina shida.
Hakika mimi pia umenibadilishia sana maisha yangu. Kwa hiyo mimi sina cha kukulipa.
Basi sawa.
Bukurukashi kashi be tembe tembereshi. Tembe tembereshi. Bukurukashi kashi be tembe tembereshi. Tembe tembereshi. Tembe tembereshi. Bukurukashi kashi be tembe tembereshi. Tembe tembereshi. Kuanzia leo makazi yako yatakuwa chumba cha mwisho. Chumba cha mwisho. Bukurukashi kashi be tembe tembereshi. Tembe tembereshi. Tembe tembereshi. Ndizo goro goro bondo to segoro goro bondo basi mapankani mfeto. Tembe tembere. Tembe temberesh. Tembe temberesh. Bukurukashi kashi be. Tembe temberesh. Tembe temberesh. Bukurukashi kashi be. Tembe temberesh. Makazi yako atakuwa chumba cha mwisho. Makazi yako atakuwa chumba cha mwisho. Bukurukashi kashi be. Tembe temberesh. Tembe temberesh.
Halo, kuna nini? Umejitafuta, umejipata, kwa hiyo unataka mimi nije mjini. Alafu mbona mimi haya maisha nimeridhika nayo tu toka uondoke, sasa hivi naishi maisha yangu tu vizuri. Wewe endelea tu kuishi huko na wanawake zako. Kwanza mimi nataka nikuulize swali. Taarifa za msiba ulizipata? Sasa kama umezipata hizo taarifa, kwa nini haukufika kwenye msiba? Ofisi? Yaani unaongelea masuala ya ofisi? Ofisi na mdogo wako kitu gani muhimu? Yaani unanishangaza sana wewe mwanaume. Unajua yani wewe umebadilika sana, umebadilika sana. Msiba wa ndugu yako damu moja, unaniambia masuala ya ofisi kweli? Kuhusu hilo swala lako la mjini nitalifikiria kwanza. Nitakupa majibu.
Karibu, hapa ndo kwako. Mbona shangaa? Ni kwako hapa. Kuwa huru kabisa, kuwa na amani kabisa. Habari za nyumbani?
Nyumbani nzuri tu. Wanaendelea vizuri.
Sawa. Basi karibu.
Shemeji. Tunu.
Mimi sauti ni ya shemeji Toni. Au ni mawazo yangu?
Tunu. Shemeji. Tunu nisaidie.
Sauti inatoka wapi?
Nisaidie shemeji.
Jamani.
Sauti.
Nisaidie shemeji.
Sauti inatoka wapi?
Tunu. Nisaidie shemeji.
Tony. Sauti ya Tony hii jamani.
Tunu. Nisaidie shemeji.
Sauti ya Tony. Tony uko wapi?
Tunu. Nisaidie shemeji.
Sasa baby. Kwa hiyo sikia sasa, umeona hiki? Hiki unaweza ukafungua, ukafanya usafi, ukafanya vyovyote unavyotaka wewe. Hiki fanya chochote unachojisikia. Hata mgeni akija, hata humu unaweza kumlaza, sawa, ya humu ukamlaza hadi vyakula uani, whatever like. Lakini chumba hiki umekiona hiki, mke wangu usifungue.
Sasa kwa nini mume wangu vyote nifungue hicho tu ndo nisifungue kwa nini?
Chumba hiki mke wangu usisubutu kufungua. Siko umenielewa vizuri?
Nakuelewa.
Umenielewa vizuri?
Ndio.
Umenielewa vizuri? Unajua tulivyokuwa kule kijijini, unafikiri unanifahamu, nilikuwa nachota maji, nafanya shamba na nini. Sasa huku mjini lazima pia nijichangamshe. Kwa hiyo chumba hiki nitasafisha mwenyewe. Yeah.
Lakini mume wangu, kumbuka uko busy na kazi, alafu muda mwingine unarudi umechelewa. Sasa chumba tu kikaa siku mbili hakijafanyiwa usafi kinakuwa kinadi matandabui. Sasa kweli mume wangu, kwani sisi tunafanya hadi usafi?
Hicho kuhusu hilo usijali, nitafanya mwenyewe usafi. Hiki chumba nitasafisha mwenyewe, usifungue. Umenisikia vizuri?
Nakuelewa mume wangu.
Usi unanielewa?
Sawa.
Lakini vingine baby, wewe jiachie chochote, sawa eh? Jiachie, kuwa huru kabisa kabisa kabisa.
Sultani, hakikisha kile chumba ulichofungia maiti hakifunguliwi hata mara moja. Nilikwambia hapo mwanzo, utajiri wako upo kwenye damu yako, na hile ni damu yako. Hakikisha kile chumba hakifunguliwi.
Mimi nashukuru madam. Nashukuru na nitafuata vile ambavyo mmenielekeza. Yaani siwezi kutoka nje na masharti. Na pia nakushukuru wewe madam, pia namshukuru ndugu yangu Hans. Kwa sasa hivi nafurahia utajiri na nafurahia maisha kwa kweli. Kwa hiyo kwa nini nitoke nje na masharti ambayo nimepangiwa na chama chetu? Nitaenda vile ambavyo mimi mmenielekeza. Asanteni sana. Mimi natoka madam.
Karibu sana.
Asante.
Mume wangu,
Yes baby.
mimi nataka kuongea na wewe. Yaani hivi ukiwa haupo hapa nyumbani, kama nikiwa huko jikoni au hapa sebuleni, kuna vitu kama nakuwa navisikia hata sivielewi.
Unavisikia lakini huvielewi. Vitu gani tena?
Yaani kuna vitu tu vya ajabu ajabu nakuwa hata sivielewi vitu gani. Sasa kila ukiwa unataka kukuuliza unakuwa umechelewa kurudi kazini. Yaani vitu vya ajabu ajabu yani sivielewi elewi mimi.
Sawa, ni kweli. Ila nataka uniambie sasa hivyo vitu vya ajabu ajabu ni vitu gani? Bwana mume wangu mimi nasikia hiki na hiki na hiki, hiki na kile na kile, moja mbili tatu. Hicho ndo kitu unachotakiwa wewe kuniambia mimi kwamba mume wangu nakisikia hiki na hiki na hiki, hiki na kile na kile, sio kwamba na vya ajabu ajabu. Vipi hivyo vya ajabu ajabu ni vipi?
Au basi.
Mke wangu, hello, mke wangu.
Alafu mbona kama sielewi humu ndani? Kwani kuna shida gani? Mara ya kwanza.
Mara simu yako imekuwa ni ghafla sana, vipi? Kuna tatizo?
Hansi, kamwambie Sultani huyo mtu wake, kengele mbaya imelia kwenye mizimu yangu. Sitaki nionyeshe upande wangu wa pili, sura yangu ya pili ipoje. Nenda kamwambie.
Sawa, nimekuelewa madam.